Juzi wakati rais wa Kenya Dr. William Samoei Ruto ametembea sehemu za North Eastern, ameanza Mandera, akapitia Wajir, Garissa mpaka Isiolo, ametoa ile program zamani ya vetting, yaani kumitii mtoto wa North Eastern ama mtoto ya Msomali, Borana, ya Rendille ama mtoto ya mfugaji, akitaka kutoa kipande lazima aende mbele ya kamati aulize maswali ndio apatiwe kipande. Alitoa hiyo maneno ya vetting. Kwa bahati mbaya, kuna watu wengine hapa nchi hii ya Kenya wanafikiri watu wanaitwa Wasomali ama Waborana ama Wagabra ama pastoralist si Wakenya wa halisi. Na I was really, really disappointed by the statement by my brother Governor Natembeya. Governor Natembeya ni governor mimi naheshimu sana. Mimi na yeye pia ni marafiki kutoka Council of Governors. Lakini bahati mbaya ameongea kama alikuwa PC wa Rift Valley. Amesahau ya kwamba yeye ni governor ya Trans Nzoia. Alisema Rais William Samoei Ruto ati ametangaza watu wa Wasomali, watu kutoka Somalia wapatiwe vipande. That is misinformation of the highest order. What the president simply did was to waive the long procedure of acquiring national identity card and passport by the residents of this region. And they are not the lesser residents. Tuko na border counties between Southern Sudan and Kenya. The counties of Turkana, the counties of Pokot borders both Turkana, both Southern Sudan and Uganda. Na Kuria County, Kurias, they border Uganda. Na Kuria wengine wana border upande wa Tanzania. Why is it that only Somalis, because they border Somalia, the people of this region border Somalia, be subjected to what they have been calling vetting? Na alisema vizuri, kwa vetting watu wanachukua hongo. Sasa kama vetting imeondolewa, shida yake ni nini? We were not saying the ID card being issued to foreigners. We will not even accept that. We are against it. But the process of acquiring this vital document must be simplified just like the other Kenyans. And Northeastern is not the lesser citizen. So nataka nimweleze ndugu yangu, pambana na mambo ya Trans Nzoia. Wachana na mambo ya Mandera, wachana na mambo ya Wajir na wachana na mambo ya Garissa. Kwa hayo machache nasema asanteni sana.